Kisa binti yake kunyolewa nywele, mzazi adai fidia shilingi bilioni 2.3. Baba mmoja raia wa Marekani amedai alipwe dola milioni 1 sawa na shilingi bilioni 2.3 baada ya binti yake mwenye umri wa miaka 7 kunyolewa nywele na mwalimu wake. Anafahamika kwa jina la Jimmy Homfea. Ameishitaki shule anayosoma mtoto wake pamoja na wafanyakazi wake wawili kwa kumnyoa binti yake bila ya hata ruhusa ya mzazi. Kwa mujibu wa mashtaka yake, Homfea amesema haki ya mtoto wake ya kuwa na nywele ilikiukwa na ameamua kumhamisha mtoto wake katika shule hiyo. Uchunguzi uliofanywa kuhusiana na kisa hicho ulibaini ya kwamba licha ya kumnyoa nywele, mwalimu huyo pia alimbagua mtoto huyo kwa misingi ya rangi yake. Mwalimu huyo alipatikana na hatia, lakini aliendelea kufanya kazi katika shule ya Gilead iliyopo Michigan. Mashitaka dhidi ya shule na wafanyakazi wake wawili kumhasi binti huyo yalipelekwa katika mahakama ya Michigan nchini humo. Mimi ni Matilda Peter na hii ni MwanaHALISI TV. Endelea kufuatilia na usisahau kusubscribe kuendelea kupata taarifa nyingine nyingi kama hizi.
Ili kwa wa kwanza kupata habari zetu, tafadhali usisahau kusubscribe, like na kucomment.